Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Adabu aljimaa, adabu za tendo la ndoa. Adabu aljimaa, adabu za tendo la ndoa. Na hizi adab zimegawanyika katika hali mbili. Kuna adabu ambazo zinapatikana katika muqaddimat aljimaa, muqaddimatul jimaa, vile ambavyo vinatakikana kutangulizwa katika aljimaa. Lakini kadhalika upande wa pili ni zile adab inda aljimaa, wakati wa kufanyika lile tendo la aljimaa. Qala Sheikh Muhammad ibn Ahmad Kan'an rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Muhammad ibn Ahmad Kan'an rahimahullahu ta'ala katika kitabu Usulu al-Muasharati az-Zawjiyya, Usulu al-Muasharati az-Zawjiyya, misingi ya maisha ya kindoa, amesema mule ndani miongoni mwa adab ambazo zinatakiwa kufanyika kabla aljimaa, at-tazyinu wat-tatyib. At-tazyinu wat-tatyibu ni kujipamba kadhalika na kujiremba, ni kujipamba hali kadhalika kujiremba, ni mtu kujipamba na mtu kujiremba kwa ajili ya mke wako, lakini kadhalika mwanamke kujipamba na kujiremba kwa ajili ya mume wake. Watashtamilu zina, na inakusanya jambo la mapambo. Kipengele cha kwanza, jambo la kujipamba na kujiremba linakusanya mambo yafuatayo. Kipengele cha kwanza, na kipengele cha kwanza, irda'u zawjati almalabis aljamila. Irda'u zawja almalabis aljamila ni kuvaa mke mavazi mazuri. Mwanamke anatakiwa kuvaa mavazi mazuri lizaujiha, kwa ajili ya mume wake. Kuvaa ile ridaa, ile nguo ya chini, avae nguo yake nzuri, lizaujiha, kwa ajili ya mume wake. Alqasiru minha watawilu, sawasawa itakuwa fupi katika nguo zake au itakuwa ndefu. Hii ni katika adabu, hizi ni katika adabu. Sawasawa hiyo nguo itakuwa ni fupi au itakuwa ni ndefu. Ashifafu minha au ashafafu minha wa ghairuhu, sawasawa itakuwa ni nyepesi au ni nzito. Ma la yujadu ma'ahuma ghairuhuma, muda ya kuwa hapatikani pamoja nao mwingine yoyote kinyume nao, muda ya kuwa wako wawili tu, wawe mtu na mume wake, awe mwanamke na mume wake. Kwa hili linapatikana katika at-tazyin, hili linapatikana katika at-tazyin. Kipengele cha pili katika at-tazyin, al-i'tina'u binadhafati jasadiha, ni mwanamke kutilia umuhimu katika kuusafisha mwili wake, wa famiha, kadhalika kuusafisha mdomo wake. Al-i'tina ni mwanamke kutilia umuhimu binadhafati jasadiha, katika kuusafisha mwili wake, kadhalika wa famiha, kadhalika na mdomo wake. Hali kadhalika na hili kwa mwanaume, si kwa mwanamke peke yake, bali kadhalika na hili kwa mwanaume, au usafishe mwili wake na kadhalika asafishe kinywa chake. Jambo la tatu katika at-tazyin, jambo la tatu katika at-tazyin wa at-tatyib, izalatu raihati al-kariha, kuondoa ile harufu chafu, kuondosha ile harufu chafu, harufu mbaya, min ibtaiha, kutoka katika makwapa yake, kutoka katika makwapa yake, aondoe ile harufu chafu inayopatikana katika makwapa yake. Na haya mambo anasema al-Imam Muhammad ibn Ahmad Kan'an, yufalu qabla al-mubadaa, yanafanyika haya mambo kabla ya watu kuanza kufanya kile kitendo cha jimaa, qabla al-mubadaa, al-mubadaa wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Tumefahamiana vizuri? Hilo ni jambo la kwanza, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza tumesema ni at-tazyin wa at-tatyib, ni kujipamba na kujiremba, kujipamba na kujiremba. Jambo la pili ni at-ta'arri. Jambo la pili ni at-ta'arri, kukaa bila nguo. Umeelewana vizuri? At-ta'arri, kukaa bila nguo. Laisa min almustahsan, si katika uzuri, si katika wema, An yujami'a ar-rajulu zawjatahu, an yujami'a ar-rajulu zawjatahu, kumjami'i mwanaume kumjami'i mke wake, wa huma yalbasani thiyabahuma, na hali ya kuwa wao wamevaa nguo zao, si katika alistihsan, si katika wema, si katika uzuri. Tumefahamiana vizuri? Lianna dhalika la yusaiduhuma, kwa sababu hilo jambo la kufanya jimai hali ya kuwa wamevaa nguo, la yusaiduhuma, hali wasaidii wao, ala istikmali alistimna' almatlub, juu ya kukamilisha ile starehe inayotakikana.
Naam,
Tumefahamiana vizuri?
kabisa.
Waliannahu, na kwa sababu la haraja, hakuna ubaya, ala ahadi zawjaini, juu ya mmoja wa wanandoa wawili, fi nadhur, kutazama, ila ayi mawdhi'in min aljasad al-akhar, kutazama sehemu yoyote katika mwili wa mtu mwingine. Sawa sawa mwanamke anamtazama mwanaume, hakuna ubaya katika hilo, au mwanamke anamtazama mwanamume, hakuna ubaya katika hilo, hata alfarji, mpaka utupu, hakuna ubaya katika hilo. Hili ni jambo la pili, at-ta'arri. Tumefahamiana vizuri? Jambo la tatu katika adab qabla aljimaa, almudaaba, almudaabatu, kuchezeana, almudaaba. Hizi ni katika adab, hizi ni katika adab. Walmuradu bilmudaaba, na makusudio ya kuchezeana, almulaaba ni kufanyiana michezo, ni kufanyiana michezo. Walmulatafa, kadhalika kulainishana, bilfi'li walqawli, kwa vitendo na maneno. Bilfi'li walqawl, kwa vitendo na maneno. Walmaqsudu min almudaaba, na makusudio katika almudaaba, alistinfaru shahwa, istinfaru ashahwa ni kuziandaa zile shahwa, ni kuziamsha zile shahwa, kuyaamsha matamanio. Na ndio maana kuna kuwa na almudaaba, kuna kuwa na almulaaba. Tumeelewana vizuri? Falmudaabatu bilfi'li takunu bima yali, almudaaba bilfi'li takunu bima yali, falmudaabatu bilfi'li takunu bima yali. Mudaaba, kuchezeana kwa vitendo, kunakuwa ni kwa yale yafuatayo. Jambo la kwanza, at-taqbilu, kubusiana. At-taqbil, kubusiana. Wa ahsanuhu taqbilu al-fami, na bora zaidi ni kubusu mdomo. Bora zaidi katika hilo at-taqbil ni taqbilu al-fami, ni kubusu mdomo. Wa yajuzu massu lisan, na inafaa kunyonya ulimi. Sheikh Umar.
Anaonekana ameshalegea.
Naam. Ama jambo la pili katika almudaaba bilfi'li ni mudaabatu athadiyaini, mudaabatu athadiyaini, kuchezea matiti mawili,
Anatoa watoto.
biasabi'ihi, kwa vidole vyake, wa takbilihima, kadhalika kuyabusu matiti hayo mawili, wa tardhi'ihima, na kuyanyonya matiti hayo mawili. Wa hadha yuthiru, na hili linaamsha jidda shahwa almar'a, na hili linaamsha sana hisia za mwanamke. Na ama jambo la tatu, mudaabatu kulli min azawjaini, ni kuchezeana kila mmoja katika wanandoa wawili, adwa al-akhar, kuchezea kiungo cha mwingine, biyadihi au bighairiha, kwa mkono wake au kwa kinginecho kisichokuwa mkono.
Sasa hiyo ndio.
Naam.
Sasa ningezimia mic hiyo.
Suila al-Imam Abu Hanifa, ameulizwa al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala an mass ar-rajul farja zawjatihi wa aksihi. Ameulizwa al-Imam Abu Hanifata rahimahullahu ta'ala kunako kunyonya mwanaume farji ya mke wake. Ameulizwa hili Abu Hanifa, je, ni jambo ambalo linafaa katika sharia? Faqala la ba'sa bihi, akasema Abu Hanifa hakuna ubaya kwalo, wa arju an yu'adhima ajruhuma, na natarajia, anasema natarajia ujira wao utakuwa mkubwa kwa kufanya jambo hili. Huyu ni al-Imam Abu Hanifa, lakini jambo hili lina mambo mengi, na kauli iliyokuwa sahihi zaidi, ni kauli ambayo wamekuna nayo wengi katika wanawachuoni kwamba ni jambo hili ni jambo lisilofaa, jambo hili ni jambo lisilofaa, kitendo hichi ni kitendo kisichofaa, mwanaume kumnyonya uchi mwanamke na mwanamke kumnyonya uchi mwanaume ni jambo lisilofaa. Lakini wako katika wanawachuoni wamezungumza kuwa la ba'sa bihi insha Allah, bali wametarajia malipo makubwa katika hilo. Tumefahamiana vizuri. Na jambo la nne ni al-mubashara, kukumbatiana. Katika hilo hilo almudaabatu bilfi'li, katika hicho kipengele cha almudaaba bilfi'li ni almubashara ni kukumbatiana. Tumeelewana vizuri. Na la mwisho kabisa katika almudaaba bilqawli, anasema rahimahullahu ta'ala, fatakunu bitabaduli alkalimat, inakuwa ni kwa kupeana maneno matamu. Inakuwa hili jambo kwa kupeana yale maneno yaliyo matamu. Hizi ni katika adabu ambazo zinatakiwa kufanywa kabla aljimaa, kabla aljimaa. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Nasallu Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'a, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi.